أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Arrahmanir Rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Al-Allama At-Tabatabai rahimahullah kwenye tafsiri yake Tafsirul Mizan, mjeledi wa kwanza ukurasa wa 17, baada ya kuzibainisha aya hizi ameweka bahthi aliyoiita bahthun riwaiyun, bahthi inayohusiana na riwaya. Katika bahthi hiyo tumejaribu na sisi kwa kupitia maulama kujalizia baadhi ya mambo kwenye bahthi inayohusiana na alhamdu. Katika bahthi hiyo Mwenyezi Mungu ametupa taufik kuweza kukaa vikao 14, na leo hiki ni kikao chetu cha 15, bado kinazungumzia kwenye kuidadavua na kwenye kuinyanyambua na kwenye kuiweka wazi zaidi alhamdu, alhamdulillah. Katika bahthi yetu ya leo itakuwa na jina Kalimatu Rasul au Alhamdulillah fi Kalimati Rasul, ambayo ni mwendelezo wa kikao cha jana. Alhamdulillah kwenye maneno ya Mtume na kwenye maneno ya maasumin. Wao wanasemaje? Wamesemaje kuhusiana na neno alhamdulillah? Katika bahthi yetu hii ya leo tutakuwa na tafsiri mbili muhimu. Tafsiri ya kwanza tutakuwa na tafsiru al-Ayyashi ya mmoja katika wanawazuoni wakubwa Almuhaddithu Aljalil Abi Nasr Muhammad bin Mas'ud ibn Ayyash As-Sulami As-Samarqandi, anayejulikana kwa jina la Al-Ayyashi, ni katika maulama wetu wakubwa na maulama wetu wazito. Yeye tutanakili kutoka kwake baadhi ya kalimati za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo ni bahthi kuanzia ukurasa wa 34 mpaka ukurasa wa 36 ya Tafsiru al-Ayyashi, kama ambayo vile vile tutakuwa na baadhi ya hadithi tukizinakili kwenye Tafsiru al-Qurtubi, tafsiri ya mmoja katika maulama maarufu Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad al-Ansari al-Qurtubi aliyefariki mwaka wa 671 kwenye ukurasa wa 92 mpaka ukurasa wa 93. Lakini vile vile tutakuwa katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ali kwenye kuibainisha alhamdulillah, tutakuwa na darsa na maneno mazuri kuhusiana na adabu za chakula, ambazo hizi kulingana na muda hatutoweza kuzipeleka kwenye riwayat, lakini tutategemea sana mmoja katika maulama wetu wakubwa walioishi karne ya 6 kwenye kitabu chake kinachoitwa Makarimul Akhlaq, Ash-Shaykhul Jalil Radiyuddin Abu Nasirul Hasan ibn al-Fadl At-Tabarsi, katika maulama wakubwa walioishi karne ya 6, kwenye kitabu chake maarufu na kizuri ambacho ni muhimu tulabul ilmi wawe nacho, wawe wanakimiliki kitabu hicho Makarimul Akhlaq. Naomba tuanze na neno la kwanza katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuhusiana na Suratul Fatiha. Riwaya ya kwanza ni riwaya ambayo Bwana Mtume anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama li Jabir bin Abdullah, ya Jabiru ala uallimuka afdala suratin anzalaha Allahu fi kitabih? Qal faqala Jabir bala bi abi anta wa ummi ya Rasul Allah allimniha. Qal fa'allamahu alhamdulillah, fa'allamahu alhamdulillah, alhamdulillah ummul kitab. Qala thumma qala la ya Jabir ala ukhbiruka anha? Qala bala bi abi anta wa ummi fakhbirni. Qala hiya shifaa'un min kulli da illa sam, yani almaut. Ismail ibn Aban ananakili riwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Mtume amemwambia Jabir bin Abdullah, ewe Jabir, hivi sikufunzi wewe sura bora zaidi ambayo ameiteremsha Mwenyezi Mungu katika kitabu chake? Jabir akasema, kwa nini? Na apa kwa baba yangu na mama yangu, ewe Mtume wa Mungu, naomba unifunze sura hiyo. Mtume akamfundisha Suratul Hamdu, Alhamdulillah, ambayo ni ummul kitab. Alafu akamwambia, ya Jabir, hivi sikupi habari kuhusiana na alhamdu? Akasema, bala, kwa haki ya baba yangu na mama yangu, naomba uniambie ya Rasulallah. Mtume akamwambia, Suratul Hamd hiya shifaun min kulli da'in, ni dawa ya kila kitu, Isipokuwa mauti peke yake ndiyo hayawezi kutibiwa, ni Suratul Hamd. Kwa hivyo Suratul Hamd ni dawa, Suratul Hamd ni shifa. Unapomsomea mgonjwa, unapomsomea mwenye matatizo, Mwenyezi Mungu humpunguzia matatizo. Unapoisoma kwa waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yao na huwapunguzia matatizo ndani ya kaburi. Kwa hivyo ni shifa. Neno la pili ni neno kutoka kwa mjukuu wa Mtume Muhammad, Al-Imamu Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Al-Imamu Sadiq anasema, inna iblana arba'a rannatin awwalahunna inna iblisa ranna arba'a marratin awwalahunna yawma lu'ina wa hina habata ila al-ard wa hina bu'itha Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala fatratin min ar-rusul wa hina unzilat ummul kitab alhamdulillahi rabbil alamin. Wa nakhara nakhratayn hina akala adama min ash-shajara wa hina ahbata Adam wa hina ahbata Allahu Adam ila al-ard qala wa lu'ina man fa'ala dhalik. Al-Imamu Sadiq anasema Ibilisi alipiga kelele, alipiga kelele, alijiuguza sauti rana kama sauti ya mgonjwa anayeumwa, anayeumia. Alipiga kelele mara nne. Mara ya kwanza siku alipolaniwa Ibilisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipiga kelele. Na wakati aliposhuka ardhini, wakati alipopewa amri ya kwamba ashuke ardhini, alipiga kelele. Na wakati alipotumwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kipindi kirefu ambacho kulikuwa hakuna mtume, Ibilisi alipiga kelele. Akapiga kelele tena wakati ilipoteremshwa Suratul Hamd, alhamdulillahi rabbil alamin. Poteremshwa sura hii ambayo ndani yake kuna alhamdu, akapiga kelele. Na vile vile akapiga kelele kali mara mbili. Akapiga kelele kali, akanyanyua sauti yake kali na akatoa sauti kupitia pua zake, nakhara, wakati Adam alipokula ule mti peponi aliyokatazwa, na vile vile wakati aliposhushwa Adamu ardhini na amelaaniwa yoyote mwenye kufanya yanayofanana na nani? Yanayofanana na Ibilisi au kumfuata Ibilisi. Neno la tatu ni kutoka kwa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema al-Imamu Sadiq, man lam tubri'uhu alhamd lam yubri'uhu shay. Mtu ambaye ana matatizo akaitumia Suratul Hamdi kama dawa alafu isimponye, mtu huyo hawezi kupona hata kama ana chochote. Una balaa, una matatizo, una ugonjwa, ukasoma Suratul Hamdi alafu ikawa bado haijakutibu, basi hakuna dawa itakutibu. Maneno ya nne ni maneno vile vile ya al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Imamu Sadiq anasema, idha kanat laka haja faqra al-mathani wa surata ukhra wa salli rak'atayn wad'u Allah.
Qultu aslahaka Allahu wa mal mathani? Qala fatihatul kitab bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Kama una haja yoyote, una jambo lako unataka ulifanye, una kitu chako unataka ukitekeleze, una haja katika haja za dunia, una shida katika shida za dunia, basi soma Almathani na sura nyingine na swali rakaa mbili, alafu muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana huyu Abu Bakari al-Hadrami akamuuliza al-Imamu Sadiq, mathani ni nini? Akasema mathani ni Fatihatul Kitab, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Neno la tano ni neno vile vile kutoka kwa al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad ibn Muslim anasema, nilimuuliza Aba Abdillah kuhusu neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema, na hakika tumekupa wewe aya 7 na Qur'ani tukufu. Akasema Fatihatul Kitab, akasema Fatihatul Kitab, walaqad atay sab'an min almathani, ni Fatihatul Kitab. Waqala Rasulullah, na Mtume amesema, hakika Mwenyezi Mungu amenipa neema kwa kunipa Fatihatul Kitab kutoka kwenye kanzi, kutoka kwenye akiba ndani ya pepo. Ndani yake kuna Bismillahir Rahmanir Rahim, aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema, na unapomtaja Bwana wako katika Qur'ani peke yake, unapomtaja Bwana wako katika Qur'ani peke yake, wanarudi nyuma wakiwa wamechukia na kukimbia. Walhamdulillahi Rabbil Alamin, ni maombi ya watu wa peponi wakati wakimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa thawabu walizopewa. Muhammad ibn Muslim katika hadithi hii anaelezewa kitu kikubwa, kitu special alichopewa Mtume. Kitu hicho ni kitu gani? Ni sura Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Neno letu la sita ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bwana Mtume anasema, inna Allaha la yarda anil abdi, hakika Mwenyezi Mungu anamridhia mja, an yaakula la aklata, an yaakula la akla, wakati anapokula chochote, fayahmaduhu alaiha, anamuhimidi Mwenyezi Mungu, anamtaja Mwenyezi Mungu wakati wa kula. Au yashrabu shurbata fayahmaduhu alaiha, au anakunywa chochote, anakunywa kitu cha kukinywa, anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi inatuambia mtu yoyote anapokula akamuhimidi Mwenyezi Mungu, akamtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mtu huyo anampenda, mtu huyo anaridhiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utapata ya kwamba tendo la kula, tendo la kunywa, kwa nini ndani yake liwe na kumtaja Mungu? Kwa ndani yake liwe na alhamdu?
Ni ishara ya umuhimu wa kutajwa Mungu. Lakini si hivyo tu, ni ishara ya kwamba jambo la kula chakula au jambo la kunywa lina taratibu zake, lina maelekezo yake, lina muongozo wake katika riwayati za Mtume na katika riwayati za Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa mfano, kwa haraka haraka naomba tusome pamoja hii hadithi kutoka kwa Alimamu Sadiq, anasema inna Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala idha wudi'at almaidatu haffaha arba'atu amlak, kinapowekwa chakula kinazungukwa na malaika wanne. Fa idha qala alabdu, mja anaposema baada ya kuwekwa chakula bismillah, akatanguliza kumtaja Mungu bismillah, bismillahir rahmanir rahim, qalatil malaikatu lishaitan ukhruju ya fasiq fala sultana laka alaihim. Wale malaika wanamwambia shetani, ewe shetani, ondoka, huna tena mamlaka ya kuwakontroli hawa mabwana wanaokula. Kitendo cha kuwekwa meza ya chakula, cha kuwekwa chakula, shetani anasogea karibu. Unaposema bismillah, bismillahir rahmanir rahim, malaika wanne wale wanamwambia shetani, hondoka, huna tena nafasi wewe ya kushirikiana na hawa mabwana katika chakula chao. Fa idha faraghu faqalu, watu wanapomaliza sasa chakula, wameanza kula kwa kusema bismillah, wakamalizia chakula wakasema alhamdulillah. Qalatil malaika, malaika wanasema qaumun an'ama Allahu alaihim faaddu shukra lirabbihim. La ilaha illa Allah. Angalia maneno mazuri ya malaika haya. Malaika wanasema hawa ni watu ambao Mungu amewapa neema wakamshukuru Bwana wao. Wameanza kula kwa kusemaje? Ha? Bismillahir Rahmanir Rahim. Na baada ya kula wakasemaje? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Shetani hana mamlaka na wewe tena. Lakini unapowekewa chakula ikawa hukuanza na bismillah, utakula na shetani mwanzo mpaka mwisho. Angalia unapokula na shetani hatari yake sasa. Hivi hauoni wakati mwingine unaweza ukala mpaka ikawa huwezi kupumua, upelekwe hospitalini? Hujue umeshirikiana kula na shetani. Mwanadamu wa kawaida hawezi kula mpaka hawezi kupumua. Nadhani nimewapeni kisa hapa cha bwana aliyehudhuria kwenye harusi ya Mpemba. Vyakula vilikuwa ni vingi. Bwana yule alikula mpaka akawa kuongea hawezi, akawa anatoa ishara, anamwambia yani, jamani, kinachoniua ni hiki chakula hapa. Sasa huyu ni mtu aliyekula ambaye ameshirikiana na shetani. Na je, huoni mara nyingine unakaa ukala chakula kingi, kila unavyokula hushibi? Hivi huoni kama shetani umeshirikiana naye katika kula? Kilo nzima ya mchele umeipakua peke yako na nyama umekula, lakini hushibi. Kumbe shetani anashirikiana na wewe. Kwa nini? Kwa sababu hujaanza kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo tendo la kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shetani anakuwa mbali. Malaika wanamwambiaje? Ukhruj ya fasiq fala sultana laka alayhim, fala sultana laka alayhim. Wa idha lam yaqul bismillah, na kama mtu ataanza kula chakula kimewekwa, haanzi kusema bismillah, qalatil malaikatu lishaitani udnu ya fasik fakul ma'ahum. Fasik njoo, shetani njoo, kula nao, shirikiana naye bwana, ule naye mpaka mwisho. Wewe unaweka chakula, shetani anamega. Ndio pale unapokula kutafuna, hutafuni vizuri, Ndio pale unakula, wakati mwingine unaondoka kwenye chakula umevimbiwa, unaondoka kwenye chakula unakwenda kulala, unaona jinamizi, he? Unalala, kuna jitu likubwa linakuja linakufinika. La, ni kile kile chakula, wala hakuna jitu linalokufinika. Kile kile chakula kimejaa kupita kiasi, kwa sababu hukusema bismillahir rahmanir rahim wala hukusema alhamdulillah, umeshirikiana na shetani katika chakula chako. Udnu ya fasiq fakul ma'ahum fa idha rufi'atil maida wa lam yahmadu Allah. Na chakula kikiondolewa, ha? Chakula kikiondolewa, chakula kimekwisha na hamjasema alhamdulillah, qalatil malaikatu qaumun an'ama Allahu alaihim fanasau rabbahum. La ilaha illa Allah. Hawa ni watu wamepewa neema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wamemsahau Mungu wao, wamemsahau Mola wao. Angalia, chakula kinapotajwa Mungu kinakuwa na baraka, malaika wanakuwa wapo. Hivi hamuoni kwamba kuna vyakula ambavyo vina madhara, lakini vyakula hivyo vinapoliwa kwa sababu ya baraka fulani iliyoko mahala fulani, vyakula hivyo havileti madhara? Mara ngapi tumeona watu wenye sukari, wana matatizo ya sukari, hawaruhusiwi kula vyakula vitamu na vizuri, lakini kwa sababu ya kula chakula kilichopikwa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanakula chakula hicho cha Mtume na sukari haipandi. Why? Kwa sababu chakula kile kina kitu kinachoitwa baraka, na chakula kinachoanza kuliwa kikasemwa bismillah, kikahitimishiwa na alhamdulillah, chakula hicho kinakuwa na baraka. Chakula kinachopikwa kwa ajili ya kumkumbuka Abi Abdillahi al-Husayn ashahidi bi Karbala salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
chakula hicho kinakuwa na baraka, usikiache. Kinakuwa na baraka, kinakuwa na kheri. Hata kama una sukari, ukila hicho sukari haipandi, ni shifaa. Kwa nini? Kwa sababu kina baraka. Na vile vile chakula kinachoanza kwa bismillah kikaishilia na alhamdulillah, kinapotajwa Mungu, chakula hicho kinakuwa na kheri, kinakuwa na baraka. Ni mafunzo muhimu tunayofaidika nayo katika bahthi yetu ya alhamdu. Naomba nimalizie maneno mazuri haya, na maneno yote ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni mazuri. Sayyiduna Muhammad anasema li Ali alayhi salam. Ali mwanafunzi wa Mtume anapewa maelekezo na Mtume Muhammad, anaambiwa ya Ali, idha akalta faqul bismillah. Ali, ukila chakula usije ukasahau kusema bismillah. Kitu cha kwanza mtaje Mungu, sema bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Wa idha faraghta faqul alhamdulillah. Na ukimaliza kula Ali, hakikisha unasema alhamdulillah. Fa inna hafidhika au hafidhaika la yastarihani min an yaktuba laka alhasanati hatta tambudhahu ank. La ilaha illa Allah. Wale malaika wawili wanaokulinda tendo la kuanza kusema bismillahir rahmanir rahim mwanzo wa chakula na mwisho kusema alhamdulillah, wale malaika wako wanaokulinda Wale malaika wako wanaoandika mema na wanaoandika mabaya, malaika wale wanaoandika mema hawastarehe, hawapumziki. Kazi yao ni kukuandikia wewe tu mambo mazuri, kukuandikia tu wewe thawabu mpaka utakaponyamaza kusema alhamdulillah. Kama utaisema mara 100 wataendelea kuisema mara 100, wataendelea kukuandikia thawabu. Haya, angalia maneno mazuri haya nimeyasema hapa muda si mfupi, kutoka kwa Alimamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alimamu Sadiq anasema mattakhamtu qat wa dhalika lianni lam abda bita'amin illa qultu bismillah wa lam afragha minhu illa qultu alhamdulillah. Naomba salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Atukhma. Alimamu Sadiq anasema sijawahi kuvimbiwa hata siku moja, sijawahi kuvimbiwa hata siku moja. Kwa nini? Anasema kwa sababu sijawahi kula chakula nikaacha kusema bismillah, na baada ya kumaliza chakula nikasema alhamdulillah. Sivimbiwi hata siku moja. Sasa kwa nini unavimbiwa? Kwa sababu hukumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika chakula chako na katika mlo wako. Na ndiyo maana kunazuka kuvimbiwa na matatizo mengi mengi tu yanayo mkumba mwanadamu kwa sababu ya kumsahau Mungu. Katika adabu za chakula nitaomba nitaje kwa sababu ni nyingi mno. Nikirudi katika riwayati muda hautoturuhusu, lakini naomba hizi ni muhimu sana zizingatiwe. Adabu ya kwanza ni adabu ambayo nimeizungumza. Kwanza ni bismillah, ni kuanza chakula kwa kusema bismillah. Adabu ya pili ni kusoma dua. Tunazo dua nyingi tofauti zilizopokewa zinazohusiana na kusoma wakati wa kula. Adabu ya tatu ni kula kwa mkono wa kuume. Unapokula jitahidi ule kwa mkono wa kuume. Adabu ya nne, al-aklu mimma yalik, ni ule sehemu ambayo inakuelekea. Wakati mwingine sahani inakuwa kubwa, sasa kule wewe unapeleka mkono hata sehemu ambayo sio sehemu yako. Kwa hiyo ule sehemu ambayo inakuelekea. Na tabaan wale ambao mmekaa nao upande wao kuna nyama, basi wakuonee huruma, nyama ziwe katikati, isije ikasababisha sasa wewe unakwenda kwa sababu nyama ziko upande ule kule, wakuonee huruma. Kwa hiyo ule upande unaokuelekea. Adabu ya tano ni kukaa mkao wa mtumwa, jalsatul abid. Unakaa unategemea mguu wako wa kushoto, na tutakuja kusema kwamba ni makuruhu kukaa tarabbu. Umekaa umekunja miguu vizuri hivi, kama vile mkikaa wakati tunakisoma Qur'ani kama hivyo hivyo, ni makuruhu. Kikao hicho ni makuruhu kukaa aslan. Lakini kwa kuwa maulama, kwa nini wanakaa tarabbu? Wanakaa kwa sababu ya kuchoka, yani wamechoka na hakuna mkao mzuri wa kupumzika kama mkao huo. Lakini kama mkao mzuri ni jalsatul abid, kukaa kwa kukita mguu wa kushoto. Kwanza tumbo linakuwa na nafasi na unakula kwa wingi. Astaghfirullah, tumbo unalibana, kwa hivyo unakula kidogo. Tofauti ukikaa hivi tumbo linakuwa wazi sana, unaweza kupita mpaka kwenye kula. Adabu ya tano ni tasghiru luqma, tonge lako liwe dogo, usimege tonge kubwa. Unamega tonge kubwa unashindwa kulimeza lote. Kwa hiyo unachocha mchuzi, unalitia mdomoni, unalikata, alafu kile kipande unachocha tena mchuzi, mchuzi mnashirikiana na wenzako. Sasa we mara mbili umekata mate yako inarudisha kwenye la la la. Kwa hiyo tasghiru luqma, Tonge liwe dogo bwana champeni. Katika adabu za kula, adabu ya saba ni almadghu shadid, ni kutafuna sana. Ha? Ni kutafuna sana, uhakikishe umetafuna vizuri. Na ndio maana baadhi ya watu wanavimbiwa, wana chakula kinashindwa kusagika. Kwa nini? Kwa sababu amekula haraka haraka, chakula meno hayajasaga, we tayari umeshapeleka tonge la pili. Kwa hivyo katika adabu za kula uhakikishe unatafuna mpaka chakula unakisaga vizuri, kinasagika, ndio na meza, ndio unapeleka mkono achukua tonge la pili. Adabu ya nane ni tabridu taam, kupoza chakula. Hakikisha chakula unachokula kiko kimepoa. Tabani si ile kupoa ya kupita kiasi, bali yani kiwe kinamegeka. Wakati mwingine wewe unakula huko la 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 la. Fa inna alhara la barakata fi, chakula hicho hakina baraka. Subiri chakula kimepoa vizuri unakula sasa. Na watu wengine masha Allah midomo yao mizuri kama vile ina freezer, yani haina matatizo. La la, naomba tuwe makini katika jambo la kula. Chakula kimepoa kidogo. Adabu ya tisa ni iltiqatu ta'am alladhi yaqa ala al-ard, la ilaha illa Allah. Ziko riwaya nyingi lakini muda uniruhusu. Kuokota chakula kinachoanguka chini. Chakula kile kinachoanguka chini kiokote ukile, kile ni dawa, dawa kubwa sana. Adabu za kula, sio uache chakula chini. Unakiokota unakila, ni dawa. Adabu ya 10 ni adamu mal'il batni, usijaze tumbo. Kula kiasi. Kula kiasi, uache nafasi ya kunywa maji, uache nafasi ya kutoa pumzi, si ndio, ya kupumua. Kwa hiyo chakula chako ugawe sehemu tatu, ugawe tumbo lako mara tatu, sehemu ya chakula, sehemu ya pumzi, sehemu ya maji. Si sawasawa kujaza tumbo mpaka huna nafasi ya kula matunda. Matunda yanaletwa tunasema jamani asanteni sana. Ala. Kwa hiyo kuwe na nafasi Sheikh Said. Adabu ya 11 ni alqiyamu min at-ta'am wa anta tashtahi, uondoke kwenye sahani ya chakula huku chakula bado unakitamani. Na hili leo watu wa sukari wanashauriwa na madaktari kwamba hakikisha haujazi tumbo lako, kula, ondoka, chakula bado unakitaka, bado una hamu na chakula unakiacha. Ni jambo zuri sana. Maradhi mengi yanasababishwa na kujaza tumbo. Adabu ya 12 ni kunywa maji. Adabu ya 12 ni kunywa maji mchana kwa kusimama na kunywa maji usiku kwa kukaa. Unapotaka kunywa maji mchana unafanyaje? Unasimama. Ama unapotaka kunywa usiku unakaa, sio unasimama. Adabu ya 13, unapokula chakula cha mchana basi ni sunna ujinyooshe kidogo, ulale kidogo. Ulale, unalala chali, alafu mguu mmoja unauweka juu, ya unaweka 4, ili chakula kiweze kutembea vizuri ndani ya mwili. Adabu ya 14, taasha tatamasha. Ama usiku ukimaliza kula usilale. Ukimaliza kula usiku tembea tembea kwanza. Na masha Allah, nazungumza na wasomi wa dini hapa, baada ya kula chakula cha usiku unashika kitabu chako, kama ni Qur'ani, Nahjul Balagha, ni hadithi, unahafidhi, unatembea tembea kwanza kiasi dakika 15 20, chakula tayari kimefanyaje? Kimesagika vizuri, ndio hapo unakaa au unakwenda kulala au kupumzika. Adabu ya 15 ni nzuri sana, ni kuto kufanya haraka kwenye kupeleka mkono wakati mnakula wengi na kuokota vile vyakula vizuri vizuri kabla ya mwenzako. Yani wewe unapeleka mkono haraka kuokota nyama, la, wewe acha kwanza mwenzako aokote, alafu wewe ndio fanyaje, ndio upeleke. Adabu ya 16 ni kuacha israf, yani kula mpaka kupita kiasi, kuharibu haribu.
Umeshiba lakini hapa ushike kidogo, hapa ushike kidogo, hapa ushike kidogo, la, haipendezi. Adabu ya 17, adamu lakli au shurbi wa anta mashia, na katika riwayati illa liludhri, usikubali unakula huku unatembea, la, au unakunywa huku unatembea, la. Unataka kula, unataka kunywa, kama ni mchana simame unywe, sio unatembea. Kama ni kula, kaa ule, ukimaliza ndio uanze safari yako kutembea. Adabu ya 18 ameishiria Mwenyezi Mungu Subhana ndani ya Qur'ani ni kula kwa pamoja. Sahani moja masha Allah imezungukwa ni watu 15, mpaka huna mahala pa kupitisha mkono, huko nyuma huko unapitisha kwa mwenzako. Ni chakula kina baraka kubwa sana. Na katika riwayat kutoka kwa aima alayhimussalam, tazahumul aidi baraka, lile tendo la tazahumul aidi, tendo la kuvutana, la kupishana pishana mikono, mkono huu unakwenda huu unarudi, tendo lile ni baraka. Na angalia watu walioleleka kwenye kula pamoja. Angalia familia iliyolelewa kwa kula pamoja. Angalia watu wake wanavyoleleka. Watu wake wana tabia ya kuleleka kupenda umoja. Watu wake wanaleleka, hawajisikii raha kula peke yao, wanapenda washirikiane na wenzao. Ama watu walioleleka kula peke yake peke yake, yuko yeye mwenyewe tu na sahani yake, anakata nyama na uma, anakula mikono miwili kama vile shetani. Mkono wa kushoto unakula, mkono wa kuume unakula, yote miwili inakula. Angalia watu hawa mara nyingi si watu wa umoja na kutaka watu kukaa pamoja. Na ndiyo maana ukapata malezi ya watu wa zamani walikuwa na mahaba, watu wa zamani walikuwa na upendo, watu wa zamani walikuwa wanaelewana. Sintosahau mwezi wa Ramadhani kwenye mwambao wetu huu wa pwani ya Afrika Mashariki, watu walivyokuwa wanakula futari. Utapata nyumba tano zinashirikiana zote kwenye kufuturu. Huyu mtoto wa mjomba, yule wa shangazi, watu wanafuturu kwa pamoja. Bali ilikuwa futari ni barabarani, njiani kabisa. Kwa hivyo jambo la kula pamoja ni moja ya adabu. Na kwa kusema hivyo, napenda tukomelee hapo katika bahthi yetu ya 15 ya alhamdu, na tumerakizi sana adabu za chakula kwa haraka haraka, hatukupenda kuzisoma riwayati kulingana muda hauwezi kuturuhusu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya Allah ya Allah ya Allah ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafatil muslimin bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.